الحمد لله العليم الخبير المتقن نظام العالم بلا معين ونصير. فسبحان الله الذي حكمته بالغة وعلمه غزير ونعمه واصلة إلى كل صغير وكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في نقير ولا قطمير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي هدانا بكتاب منير ودعانا إلى الله بالإنذار والتبشير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما دامت الكواكب تسير. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, mpaka kufikia sasa tumeona jinsi ibada ya masanamu ilivyofika Makka, tukaona vile Mayahudi na Manasara walivyofika kwa Waarabu, tumeona jinsi Abraha na jeshi lake limefika nje ya Makka, wakaona ngamia nje ya Makka, wakachukua ngamia wote. Tukamwona Abdul Muttalib amekuja atafuta nafasi ya kuonana na Abraha. Sasa kabla tuendelee na hapa, turudi wiki kadhaa nyuma, pale Abdul Muttalib alipoweka nadhiri, iwapo Allah ataniruzuku watoto 10, nitamtoa mmoja kwa ajili ya Allah, nitamchinja mmoja kwa ajili ya Allah. Kura ilipopigwa, mtoto huyu akapatikana kuwa ni Abdullah ambaye ni baba yake Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Tukaona kilichotokea mpaka mwisho, wakachinjwa ngamia 100 na si Abdullah. Sasa Abdullah amefika wakati wake ataka kuoa. Baba yake Abdul Muttalib amshika mkono mwanaye aenda kumtafutia mke. Wakawa waenda kwa nyumba au kwa kabila la Zuhra ambaye kiongozi wao alikuwa ni Wahab bin Abd Manaf, babake Amina, mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njiani wakapatana na kahina aitwa Fatima bint Murri, na huyu kahina alikuwa na elimu ya vitabu vya waliotangulia. Sasa alikuwa ajua zile alama za nubuwa, akaziona kwenye uso wa Abdullah, akamwita Abdullah hapa ipo safarini, waenda kwa Wahab bin Abd Manaf. Sasa huyu kahina Fatima bint Murri amwita Abdullah, amwambia nitakupatia ngamia 100, lakini sharti ufanye zinaa na mimi. Sikiza jawabu ambalo Abdullah ibn Abdul Muttalib ampatia, asema amma alharamu falmamatu duna walhillu la hilla faastabina fakayfa alamru alladhi tabghina yahmi alkarimu ardahu walina. Amma alharamu falmamatu duna, bora kufa kuliko kufanya mambo ya haramu. Walhillu la hilla faastabina, ya halali yako wazi na ndio mnaochagua. Fakaifa al-amru alladhi tabghina, ikiwa nachagua ya halali, waonaje jambo ambalo walitafuta wewe? Yahmi alkarimu ardahu wa dina, mtu mkarimu ni yule mwenye anayehifadhi heshima yake na dini yake.
Ambalo tulichukua hapa, yahmi lkarimu aradahu wa dina, mtu mkarimu Muislamu yule sawasawa ni yule mwenye ahifadhi ardhi yake, heshima yake, na yule mwenye kuhifadhi dini yake. Hafanyi mambo yasiokuwa na heshima. Tasawur, leo hii kuna mambo mangapi ambayo tutayafanya kinyume na heshima ya mtu? Tasawur, leo masahaba wapo hai, tungeona wakivuta sigara kweli? La, heshima yao haiwapeleki. Tungeona wakila mogokaa na miraa? La. Na kuonyesha kwa ni jambo ambalo kwamba si la heshima. Leo akapatikana imamu wa msikiti na mogokaa mkononi, sasa imamu pia. Ikiwa ni jambo zuri, mbona tushtuke? Mtu mkarimu ni yule mwenye kuhifadhi heshima yake na dini yake. Leo hii wanafunzi wangapi tulabu ilmi wamesoma dini, hufadh, wananyoa na yani hauwezi ukatasawar kuwa mtu mwenye amehifadhi Qur'an akanyoa alivyonyoa yeye. Wanavaa nguo zisizokuwa na maana, hazina heshima, na huyo mtu utaambiwa ni hafidh, ni alim, kaif, iko wapi heshima yake? Leo hii Waislamu leo hatutaki kuweka eti tuona haya, mtume wangu na wako aliyeka ndevu, haya ya nini? Tukaitwa kufanya ya haramu, vijana wakawa tayari wanakimbilia kufa kuliko kufanya ya haramu ni bora zaidi. Abdul Muttalib akamchukua mwanaye Abdullah, wakaenda akdi kafanywa, akaishi na mkewe Amina kwa muda wa siku 3, akamchukua. Wakirudi wakimpitia huyu kahina, kahina awaambie, mimi si mtu mwenye napenda uchafu, nilikuita kufanya zina si kwa sababu ni mtu napenda uchafu, ni kwa sababu niliona nuru ya nubuwa iliyokuwa kwenye sura yako, nikataka itoke kwako iniingie mimi. Lakini leo hii yaonyesha kuwa ushaoa, ile nuru ishakutoka ishaenda kwa mtu mwingine. Turudi sasa kwa Abraha akiwa nje ya Makka, ameshika ngamia wa watu, ngamia za watu wa Makka. Abdul Muttalib amekuja, ameomba ruhusa ya kuonana na Abraha, ruhusa ikapeanwa. Abdul Muttalib alikuwa ni mtu mtukufu, akiingia katika hema la Abraha, akimtizama tu, ile utukufu wa Abdul Muttalib haikumpelekea Abraha amwache Abdul Muttalib kukaa chini ya miguu yake. Ilikuwa ni tabia, akija mtu kuonana na Abraha lazima akae chini, na yeye amekaa juu ya arshi yake, juu ya throne yake. Sasa hakuweza kumwacha Abdul Muttalib akae chini, na pia haikumpatia yani amruhusu akae naye kwenye arshi yake. Abraha akashuka yeye chini, akamuuliza Abdul Muttalib, kipi kilichokuleta hapa? Amwambia, katika wale ngamia uliowashika kuna ngamia 200 ambao ni wangu. Abraha amwambia, nimekuja hapa na jeshi kubwa hili, nataka kuiangamiza Kaaba, wewe umekuja waomba ngamia. Asema ndiyo, hao ngamia ni wangu na hii Kaaba ina mwenyewe. Hawa ngamia ni wangu na hii Kaaba ina mwenyewe, ataihifadhi yeye. Akatoa amri arejeshewe ngamia zake. Abdul Muttalib akaambia watu wa Makka, tutokeni sote twende juu ya milima. Akaenda mbele ya Kaaba akaomba dua, ya Allah, ihifadhi nyumba yako. Funzo ambalo tutalipata mimi na wewe leo si chochote si lolote.
Tusije tukadhani kuwa tuongeza idadi au tuongeza kitu katika dini ya Allah. Allah hatuhitaji, Allah hatuhitaji sisi, sisi ndio tunamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Isije kabla mtu eti leo Muislamu akawa ajivunia. Sisi si chochote si lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah hatuhitaji sisi, bali sisi tunamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ukamwambia Muislamu jirani yako yule hasali, mwite mwambie aje msikitini asali. Mwambie sheria yake bwana, bora mimi nasali, bora wewe asali. Huhitajiki katika hii dini, sisi tunamhitaji Allah. Allah hatuhitaji sisi tuitetee na tuiokoe dini yake. Pale tunapomuita Muislamu mwenzetu kurudi kwenye dini, inakuwa faida kwa ajili yetu sisi wenyewe kwanza. Man dalla ala khairin falahu ajru mithlu fa'ili, yoyote yule mwenye atakayemuongoza Muislamu mwenzake kwenye mambo ya kheri, yeye pia atapata ujira kama yule mwenye kulifanya ile jambo. Leo kamwambia Muislamu njoo uswali, akamwambia nimechoka bwana, sitaki. Kule kuswali kwetu ni faida kwa ajili yetu na hatuongezi chochote kwenye milki ya Allah. Abdul Muttalib na watu wote Maka wametoka wameenda sasa milimani. Abraha aamrisha jeshi lake wapelekeni ndovu mbele, waivunje Kaaba. Yule ndovu wakimwelekeza kwenye direction ya kwenda Kaaba, wakaa chini, wakimwelekeza pengine yainuka na yakimbia. Yaani katika jeshi la hawa maadui kuna jeshi la Allah. Hataki yule ndovu kwenda kuivunja Kaaba. Hivi leo mimi na wewe tukadhani tuna nguvu, mimi naenda gym, mimi naweza shika panga, mimi naweza ua mtu yoyote nataka, mimi naweza katakata mtu yoyote nataka. Mwili wako huo huo Allah akiuamrisha wewe mkono usiinuke, mkono uparalyze, nenda India, nenda Amerika, nenda kokote, haupati tiba. Hivi mili yetu pia ni askari wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abraha bado alazimisha wanajeshi wake wasonge mbele. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, huoni jinsi Allah alivyowafanya ashabul fil, watu wa ndovu, wanajeshi wa Abraha wamekuja na ndovu. Huoni jinsi Allah alivyoangamiza. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, je, hakufanya kaidi zao, plani zao kuanguka, hakuangamiza zile plani zilizokuwa nazo. Wa arsala alaihim tayran ababil, hizi plani walizokuja nazo Allah aliziangamiza vipi? Hakutuma buldoza, hakutuma wanajeshi wakubwa. Wa arsala alaihim tayran ababil, akawatumia vindege wa ababil. Hawa vindege wamekuja Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil, kila kindege amebeba vijiwe kutoka motoni, wanaangushia wale wanajeshi wa Abraha. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, wote wakafanywa kama nyama iliyotafunwa ikatolewa. Tizama, wamekuja hivi leo tukadhani eti tuna nguvu, tukadhani kuwa sisi twaweza tukajiokoa. La, watu wa Ad waliangamizwa na upepo. Tizama asri zote, zama zote zilizotangulia. Wal asr innal insana lafi khusr, na apa kwa zama. Baadhi ya ulama wametafsiri asr kama wakati wa alasiri, na kuna baadhi ya ulama wakatafsiri asr kama zama. Allah aapa kwa zama, alafu asema innal insana lafi khusr, hakika kila mwanadamu kuanzia mundu bidaya, kuanzia mwanzo, wanadamu wote wapo katika hasara, isipokuwa waliopatikana na mambo haya manne: illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaq watawasau bisabr, isipokuwa wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala wakafanya matendo mema, wakahusiana na haki na wakahusiana kuwa na subra. Karne zote zilokuja wote wameangamizwa, walikuwa wakimaasi Allah wakidhani wana nguvu, walimalizwa. Na hivyo hivyo Abraha na jeshi lake wameangamizwa. Ndani ya mwaka huu ndio ule mwaka ambao unaitwa Amal Fil, mwaka wa ndovu. Na ndani ya mwaka huu ndo alizaliwa Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kuna baadhi ya miujiza zilizofanyika, kuna baadhi ya mambo yalitokea. Inshallah naktafi bihadha alqadr. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.